Hapatikani au utakuwa mtandao? Sasa huyo mtu leo kaniambia tukutane, eh? Alafu hapatikani jamani, sasa itakuwaje?
Yote haya ni mapenzi. Sijui ni kilanga gani mimi kimeniponza mimi kuingia FB kutongoza mtoto wa watu wa design ile. Muhindi. Muhindi na mimi wapi na wapi? Haya, pale nimesaidiwa saidiwa kidogo kuchati naye kwa Kiingereza. Ah, nataka nikutane naye hapa, mimi nitazungumza nini jamani mimi? Mbona mimi najitafutiaga matatizo wakati mwingine? Hivi ningekopa sijachati chochote kabisa, sasa niko nyumbani nimelala mimi. Maki hii tabu. Akija hapa haya sasa kashaanza kuongea Kiingereza chake. Mimi namjibu nini? Sharukani huyu jamani huyu. Wow. Sharukani yule. Maskini ya Mungu, Sharukani kaja kama Yesu ni mkombozi. Sharukani!
Yeah.
Yeah.
Yeah. Niambie tini.
Sharukani wa Vingunguti.
Niambie mwanangu. Uje mwanangu, wakati napita kule nilikuwa nakuangalia huku napotezea naangalia, nikasema yule sio tini yule anaongea peke yake vipi tena babu?
Baba na majanga.
Majanga gani tena kila siku na majanga baba?
Yaani na bonge la fushi.
Sijakuelewa hapo.
Ndugu yangu nimeingia FB. Nisiandikie wino wakati mate hapo. Umeona hii picha?
Nimeiona huyu actor wa Kihindi wa kike.
Umemuona? Ndio.
Eh.
Sasa huyu bwana nimechati naye.
Akuchati naye wa kila mtu anachati naye sister bwana.
Nimemtongoza nakwambia na akakubali kila kitu. Na kusimama kwangu hapa kaniambia anakuja.
Ah.
Sasa ndo nawaza nitaongea naye nini?
Bado. Can you see me bado? Yaani bado hujanidanganya.
Asikilize Sharukani, sikilize Sharukani.
Wewe ukaonane na demu wa Kihindi actor. Angalia like zake, angalia like hizo, angalia like milioni. Wewe ukaonane naye wewe?
Ndio. Baba sikia ngombe kitu kimoja.
Ah. Demu mwenyewe ndo unaona naye vipi?
Itakuwa picha.
Yaani sielewi unaona naye wapi yani demu mwenyewe.
Si ndo hapa nimwambia.
Kempi hapa.
Nimwambia hapa.
Hapa eneo hili hapa unaona na udemu mwenye like milioni 1.
Nakwambiaje baada ya kuchati chati naye kwanza kaniambia anakaa nani wapi Gongo la Mboto mwisho wa lami.
Ah.
Karibu na chuo cha nani Kampala anapojiungiaga watu.
Ndio, kweli nishai kumuona wakati napita. Acha kunizingua bwana.
Sana kuzingua nakwambia kweli.
Unanizingua kwa sababu gani?
Sasa
Inawezekana huyu mwanamke huyu awe Gongo la Mboto. Hebu angalia hizi like, wewe ushamuona kuna mwanamke gani Gongo la Mboto akawa na like kama hizi?
anakaa Gongo la Mboto bwana. Sikia njoo njoo. Unaona message zake hizi.
Mimi nishaona hizo message kila mara unanionyesha, lakini mwanangu ongea jingine, tuongee story nyingine, lakini sio swala hilo.
Kuna yes yes hapa no nyingi. Wewe sikia ngombe kitu kimoja. Kwa sababu yes anakuja.
Kwa sababu unanichanganya mwanangu.
Mimi nachotaka baba, nachotaka msaada. Umu sina chat naye Kiingereza. Kwa sababu nakuaga na mtu na nini anachati. Sasa leo nipo na wewe baba, nataka na mimi pia ni nini wanasema ule kumiti supplier yani. Yaani kama kumshangaza.
Kwa hiyo
Ehe.
unachotaka yeye kwamba yule mwanamke akija mimi ndo ninamtongoza, alafu
Sio mtongozi wewe, unipe maneno tu fulani mawili matatu ya Kihindi. Yaani kwa mfano vile mambo bas.
okay, kwa hiyo mimi nikupe maneno mimi niondoke zangu. Ah, kama hivyo sawa, lakini swala kuniambia mimi nimtongoze mwanamke wa Kihindi, mimi mwenyewe Wahindi nawaogopa.
Bas.
Mimi Muhindi, lakini Wahindi wenyewe mimi nawaogopa. Unaambia mimi nikamtongoze.
Huko namwangalia anaweza akatokea kaonekana anafundishwa.
Eh.
Hayupo, nipe chap chap. Mfano kama mambo. Umeona bwana?
Mambo ngoja nikwambie, sawa? Tusipoteze muda. Hayo mambo nini? Wewe yule demu usishacha tunaye sana.
Sana ananjua.
Wewe yule demu akiwa anakuja tu unakaa hivi, yani
Kama sana mna nani? La bismini.
kama Govinda fulani hivi au Zarumenda, kaa hivi. Kaa basi babu.
Wa India.
Ehe. Unaambia Mary Zindegi.
Sura inakaaje?
Hivi.
Alafu
Wewe unaona sura ilivyokaa baba?
ndio sasa. Hebu ongea afu na mimi.
Naanza tena. Mary Zindegi. Alafu unamwaga nyusi unainua juu kidogo kama mende fulani hivi.
Melizidegi.
Yule demu atakuwa anakuja sasa.
Demo toka nakuja.
Mimi najua atakuwa anakuja kile. Anakuja kama si unajua Wahindi wanapotembea line line fulani kwa sababu akacholi inabadilika.
Wale sometimes unajua wanajislowmoshisha.
Ehe, uloje ule unaona anatembea?
Wanakuwa kama slow motion ile ukiangalia movie ile wanakuwa ya mgandisho.
Ehe. Hivyo hivyo.
Unapiga kama unataka kupiga goti hivi Meri Pyar Ki afu unafanya ki. Umeelewa?
Kama mguu eh?
Kama unataka kucheza karate hivi.
Sawa sawa.
Hivyo hivyo. Angalau usianguke, balance.
Kuna majani hapa nanzuia kidogo.
Ah, kata. Unakaa hivi. Meri Pyar Ki.
Meri Pyar Ki.
Utamuona kabisa analegea, anaanza kucheka mwenyewe, utamwona anacheka mwenyewe, yani ule mwindi unamwona mwenyewe anaanza kucheka kwa sababu mimi Wahindi sishakaa nao India huko.
Hapo ungenipa na songi moja.
Ukisikia chaka na vingunguti ndo mimi. Sema nimezaliwa.
Mimi nataka kuoa ujue kabisa.
Watakuoa kabisa.
Kabisa naoa namweka ndani na namzalisha mtoto wa Kihindi.
Sasa nyimbo wataka za zamani au mpya? Kwa sababu sasa hivi kuna nyimbo wanawake wa kisasa wanapenda nyimbo mpya za zamani.
Za zamani ndo rahisi kushika kama ile pale nani ile. Pom pui pom pom pui pom pui pom pom pui. Tarzan, oh Tarzan, oh.
Kwa huku inafaa kwa sababu simuona poli hili baba. Kwa hiyo wewe utakuwa kwenye miti au miti gani sasa unataka? Sababu lazima hizo nyimbo kama hizo za Tarzan Tarzan kwenye miti.
Mti wapo una miba baba, wewe Tanzania utatokea wapi?
Acha kuzingua, sikiliza baba, jinsi ulivyovaa hivyo, alafu uimbe Tarzan uta inaenda wapi?
Nipe nyimbo.
Bwana kwa uimbe zile nyimbo za, yani kama mfano ile tumpasi ae yu muskurai, umeona? Tumne na janeja.
Kwenye maneno sasa. Tumpasia tu janeja.
Sasa sikiliza. Kwa kifupi ule demo akija, sawa eh? Shida yako nini? So
Mimi nataka niwe naye leo. Yaani kama vipi nilale naye kabisa leo hii.
uwe naye. Basi kama shida yako ni hiyo, basi mimi kuna maneno mafupi tu. Akija unamwambia tu Meri Zindagi, nifatishe Meri Zindagi guest he.
Meri Zindagi guest he.
Si guest mnakwenda au chumbani?
Ndio guest.
Chumba chako yani kwenye nyumba yako.
Nikimpeleka nyumbani yule pale yule atanoga. Ataona tini kapata tena muhindi. Itakuwa shida.
Basi guest. Guest che lala che.
Guest che lala che
Lala che 5,000 che.
5,000 che. Kwa baba maneno mengine akindi anaingilia na Kiswahili.
Yaani ile 5,000 che, ukiweka 5,000 che, yeye mwenyewe pesa za kibongo si anatumia. Wewe umesema kaa Gongo la Mboto.
Basi ningekupa na 5,000 ningekupa na 5,000 naongea alafu naonyesha alafu nasema che.
Unamuonyeshea che, basi.
Yaani wewe ndo atajua kwa neno la Kihindi pale ndio ile 5,000 alafu che.
Mwanangu unashika mkono mtoto wa Kihindi, unaondoka naye.
Naondoka naye. Ah! Sharukani.
Mimi ndo mwenyewe, kwani kuna mwingine?
Kwa sababu ule mtoto ukimwangalia tu kwenye nani hivi, kwenye
Kwa sababu mimi nakupa kitu rahisi yani, kitu mnyoofu.
Za saizi jamani.
Ah, nzuri kabisa, nzuri.
sasa hizi salama tu mtu wako.
Hapana, hapana, sio mtu wangu.
Mambo zenu.
Mambo zetu fresh.
Bila shaka wewe ndo Tini eh?
Ndio umeelekezwa na nani?
Ndo Tini, huyu ndo Tini.
Mimi ndo yule dada tulikuwa tunachati kwenye FB, tulioelewana tukutane.
Ha! Mama!
Oya Tini. Tini, Tini, Tini. Amka, amka.
Nimezimia.
Sasa mtu anazimia anaongea mwanangu, wewe muoni demu mwenyewe mwanangu, demu mwenyewe ndo kwenye FB ndo hivyo.
Yaani hapa nusu hela nusu kuzimu.
Mwanangu amka tukimbie. Amka tukimbie.
Demu mwenyewe ninaongea naye sio huyu huyu bibi huyu.
Askari kabisa, sio bibi askari. Tukimbie, tukimbie baba.
Nikiamka hapo je tuondoke.
Amka, yani amka, mimi nachokuomba uamke brother. Amka, amka, dada anatuangalia ujue.
Nilikuwa wapi?